For 4 years in the United States of America, we had a president who stood up at press conferences and talked tough about Vladimir Putin, and then Putin invaded Ukraine and destroyed a significant chunk of the country.
Kwa miaka 4 iliyopita Marekani tulikuwa na rais ambaye alisimama kwenye mkutano wa waandishi wa habari na kuzungumza kwa ukali juu ya Vladimir Putin, na kisha Putin akaivamia Ukraine na kufanya uharibifu mkubwa kwa sehemu kubwa nchi hiyo.
The path to peace and the path to prosperity is maybe engaging in diplomacy.
Njia ya amani na njia ya mafanikio ni pengine kujihusisha na diplomasia.
We tried the pathway of Joe Biden of thumping our chest and pretending that the president of the United States' words mattered more than the president of the United States' actions.
Tulijaribu njia ya Joe Biden kujipiga kifua na kujiuliza pengine maneno ya rais wa Marekani ni muhimu zaidi kuliko vitendo vyake. Kinachoifanya Marekani kuwa bora zaidi ni Marekani kujihusisha na diplomasia. Hivyo ndivyo Rais Trump anafanya.
What makes America a good country is America engaging in diplomacy. That's what President Trump is doing.
Can I ask you?
Naweza kukuuliza kitu?
Sure.
Yeah?
Bila shaka unaweza.
Yeah.
Okay. So he occupied it, our parts, big parts of Ukraine, part of East and Crimea.
Sawa. Kwa hiyo Putin wakati anachukua sehemu kubwa za Ukraine na hasa za mashariki mwa Crimea toka mwaka 2014, katika kipindi chote hicho rais hakuwa Joe Biden, alikuwa Barack Obama, kisha Rais Trump na baadaye Rais Biden na sasa Rais Trump.
So he occupied it only 2014. So during a lot of years, I'm not speaking about Joe Biden, but those time was Obama, then President Obama, then President Trump, then President Biden, now the President Trump, and God bless, now President Trump will stop him.
Mungu ambariki amzuie. Lakini toka mwaka 2014 hakuna mtu aliyemzuia na ameendelea kuchukua maeneo yetu zaidi na kuua watu wetu.
But during 2014, nobody stopped him. He just occupied and took.
Unajua nini?
He killed people. You know what the contact line?
2015.
2015, 2014,
2014.
Oh, 2014.
2014. Yeah. So
2014 sikuwa hapa.
I was not here.
he killed. Yeah, but yes, but during 2014 till
That's exactly right.
Ndiyo, lakini mwaka 2014 hadi mwaka 2022 hali ni sawa kwamba watu wamekuwa wakifa, hakuna mtu aliyemzuia.
2022, yeah, the situation the same. The people are been dying on the contact line.
Unajua kuwa tulikuwa na mazungumzo naye, mazungumzo mengi tu, na tukasaini naye mikataba mingi tu.
Nobody stopped him. You know that we had conversations with him, a lot of conversation, my bilateral conversation, and we signed with him, me, like a new president.
Mimi kama wewe Mheshimiwa Rais, mwaka 2019 nilitia saini mpango wa kusitisha vita.
In 2019, I signed with him the deal.
Nilitia saini pamoja naye wakati huo tukiwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron na kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel.
I signed with him, Macron and Merkel, we signed ceasefire.
Tulitia saini kusitisha mapigano, kusitisha vita.
Ceasefire.
Wote waliniambia kwamba hatazidi kutuvamia, lakini baada ya hapo alivunja usitishaji wa vita.
All of them told me that he will never go. We signed him gas contract.
Aliua watu wetu na hakubadilishana na sisi wafungwa.
Gas contract. Yes, but after that, he broke this ceasefire.
Tulisaini makubaliano ya kubadilishana wafungwa, lakini hakufanya hivyo.
He killed our people and he didn't exchange prisoners.
Je, hivyo unazungumzia diplomasia aina gani?
We signed the exchange of prisoners, but he didn't do it.
Unamaanisha nini?
What kind of diplomacy, JD, you are speaking about? What do you mean?
I'm talking about the kind of diplomacy that's going to end the destruction of your country.
Ninazungumzia juu ya aina ya diplomasia ambayo itamaliza
Yes, but if you are not
Mr.
uharibifu wa nchi yako.
strong,
President, with respect, I think it's disrespectful for you to come into the Oval Office and try to litigate this in front of the American media.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima, nadhani ni kukosa heshima kwako kuja katika ofisi hii ya Oval ili kujaribu kufungua kesi hii mbele ya vyombo vya habari vya Marekani.
Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems.
Hivi sasa wewe na watu wako mnazunguka kuandikisha watu kujiunga na jeshi kwa kuwa mna
You should be thanking the president for trying to
have you
uhaba wa wafanyakazi.
bring an end to this conflict.
ever been to Ukraine that you say what problems we have?
Sasa nadhani unatakiwa kumshukuru Rais Trump kwa kujaribu kumaliza mzozo huu.
I have
Hivi umewahi kuja Ukraine na kuona shida tulizonazo?
Come once.
actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring them on a propaganda tour, Mr.
Kwa kweli nilichokiona ni hadithi zako wewe kuwakusanya watu na kuwajaza propaganda.
President. Do you disagree that you've had problems bringing people into your military?
Mheshimiwa Rais, je, hukubaliani na mimi kwamba umekuwa na matatizo mengi ya hata kuwakusanya watu pamoja na kujiunga na jeshi lako?
And do you think that it's respectful to come to the Oval Office of the United States of America and attack the administration that is trying to prevent the destruction of your
Na unafikiri hiyo ni heshima kuja katika ofisi ya Oval ya Marekani na kushambulia utawala ambao unajaribu kuzuia uharibifu wa nchi yako?
A lot of questions.
country?
Let's start from the beginning. Sure.
Una maswali mengi, hebu tuanzie tangu mwanzo.
First of all, during the war, everybody has problems.
Kwanza kabisa, wakati wa vita kila mtu ana shida.
Even you, but you have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future.
Hata wewe japo hauzihisi, lakini utazihisi katika siku zijazo. Mungu akubariki.
You don't know that.
God bless, God bless, God bless.
You don't know that.
You will not have a war.
Don't tell us what we're going to feel. We're trying to solve a problem.
Wewe hujui hilo.
Don't tell us what we're going to feel.
Usituambie tutahisi nini wala nini. Sisi
I'm not telling you, I'm
Because
tunajaribu kutatua
not
you're in no
tatizo lililopo.
speaking about this question.
position to dictate that.
Usituambie tutahisi nini.
I'm not dictating.
You're doing.
You're in no position to dictate what we're going to feel.
Huna nafasi ya kuamuru kile tutakachohisi.
We're going to
Tutajihisi vizuri tu.
You will feel influence
feel very good. We're going to feel very good and very strong.
Utahisi kushawishiwa. Tutajisikia vizuri na wenye nguvu kabisa.
Right now, not in a very good position. You've allowed yourself to be in a very bad position, and he happens to be right about it.
from the very beginning of the war.
Wewe hivi sasa hauko
From the very beginning of the war,
You're
katika nafasi nzuri
Mr.
not in a good position.
Brown, I was
sana.
You don't have the cards right now.
Umejiruhusu mwenyewe kuwa katika hali mbaya. Tangu mwanzo wa vita
With us, you start having cards.
I'm not playing cards.
hauko katika nafasi nzuri.
Right now, you don't.
I'm very
Kwa
Yeah, you're playing
serious,
sasa hauna
cards.
Mr.
kadi.
President.
Ila ukiwa
I'm very
You're playing cards.
upande wetu
serious.
You're gambling
utaanza kuwa na kadi.
I'm the president in war.
with the lives of millions of people. You're gambling with World War III.
Wewe unacheza karata, unacheza kamari na maisha ya mamilioni ya watu, unacheza kamari na vita vya tatu vya dunia.
You're gambling with World War III. And what you're doing is very disrespectful to the country, this country,
Na unachokifanya ni dharau sana kwa nchi hii ambayo inakuunga mkono zaidi kuliko watu wengi wanaosema wako pamoja na wewe.
With all respect to your country, I'm very respect.
far more than a lot of people said they should have.
Have you said thank you once?
Hivi umewahi kusema asante hata mara moja?
In this entire meeting, have you said thank you?
Mara nyingi tu, hata leo. Ulikwenda Pennsylvania na kufanya kampeni kwa ajili ya mpinzani wetu mwezi Oktoba.
You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October. Offer some words of appreciation to the United States of America and the president who's trying to save your country.
Hebu toa basi hata baadhi ya maneno ya shukrani kwa Marekani na rais ambaye anajaribu kuokoa nchi yako.
Please, you think that if you will speak very loudly about the war, you can...
Tafadhali, unafikiri kwamba ikiwa utazungumza kwa sauti kubwa juu ya vita unaweza?
He's not speaking loudly. He's not speaking loudly.
Yeah.
Your country's in big trouble.
Can
Wait a minute.
Haongei kwa sauti kubwa.
No, no. You've done a lot of talking.
Yeye haongei kwa sauti kubwa.
Your country is in big trouble.
Nchi yako ndio ina
I
Tuko katika nchi yetu, tuko imara tangu
And we are thankful. I said thanks
You haven't been alone.
mwanzo mwa vita.
You haven't been alone.
Tumekuwa peke yetu na tunashukuru.
We gave you, through this stupid president, $350 billion.
Nimesema asante.
You voted for your president.
We gave you military equipment,
You
Kama haungekuwa na vifaa vyetu vya kijeshi, vita hivi vingekuwa vimeisha katika wiki 2 tu.
and your men are brave, but they had to use our military. If you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks, okay?
You invited me to speak. In 3 days, I heard it from Putin. In 3 days. This is
Ni katika siku
Maybe
something new.
3
less.
In 2 weeks. Of course, yes.
nilisikia kutoka kwa Putin. Ndani ya siku 3.
It's going to be a very hard thing to do business like this, I tell you.
Again, just say thank you,
Sema tu asante.
I said a lot of
accept
Nilisema mara nyingi mbona asante kwa watu wa Marekani.
times thank you to American people.
that there are disagreements, and let's go litigate those disagreements rather than trying to fight it out in the American media when you're wrong.
Kubali kwamba kuna kutokukubaliana badala ya kujaribu kupigana nayo kwenye vyombo vya habari vya Marekani.
We know that you're wrong.
Unapokosea, tunajua umekosea.
But you see, I think it's good for the American people to see what's going on over here.
I understand, sir.
I think it's
I
Lakini unaona,
very important.
understand.
That's why I kept this going so long.
nadhani ni vizuri kwa watu wa Marekani kuona kinachoendelea. Nadhani ni muhimu sana.
You have to be thankful.
Ndio maana
You don't have the
I'm
niliweka hili kwa
cards.
thankful.
muda mrefu.
You're buried there.
Unapaswa kushukuru.
Your people are dying.
I can tell you again, I know, don't please, Mr.
You're running low on soldiers. Listen, you're running low on soldiers.
President.
It would be a damn good thing.
Huna kadi, umezikwa nazo.
And then you tell us, I don't want a ceasefire.
Watu wanakufa, unaishiwa na askari, litakuwa jambo jema sana.
I don't want a ceasefire. I want to go and I want this.
Halafu unatuambia sitaki kusitisha vita, sitaki usitishaji wa mapigano, nataka kuendelea.
Look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop getting killed.
Angalia, ikiwa unaweza kupata usitishaji wa mapigano sasa hivi, nakwambia risasi zitaacha
Of course, we want to stop the war, but
But you're saying you don't want a ceasefire.
kuruka na watu wako watakoma
I said to you,
I want a
kuuawa.
with guarantees,
ceasefire because you get a ceasefire faster than an agreement.
Unasema hutaki kusitisha mapigano, unataka kusitisha mapigano kwa sababu utapata usitishaji wa vita haraka kuliko
ask our people about ceasefire, what they think.
That wasn't with
makubaliano.
Doesn't matter for you what
me. That wasn't with me.
Waulize watu wetu juu ya kusitisha mapigano wanafikiria nini.
That was with a guy named Biden who was not a smart person.
Hilo halinihusu mimi. Hilo lilikuwa la mvulana aliyeitwa Joe Biden ambaye naye si mtu mzuri.
Gave you sheets, and I gave you javelins.
Yes.
I gave you the javelins to take out all those tanks. Obama gave you sheets. In fact, the statement is Obama gave sheets and Trump gave javelins.
Samahani, samahani. Huyo alikuwa na Obama ambaye alikupa shuka na nikakupa mikuki.
You got to be more thankful because let me tell you, you don't have the cards.
Nilikupa mikuki utoe mizinga yote hiyo. Obama alikupa shuka.
With us, you have the cards.
Kwa kweli Obama alikupa karatasi nyingi na Trump alitoa mikuki.
But without us, you don't have any cards.
Unapaswa kushukuru zaidi kwa sababu, wacha nikwambie, kwa sasa hivi huna kadi.
One more question to Mr. Vice President. I'm sorry, here.
It's going to be a tough deal to make because the attitudes have to change.
Ukiwa na sisi unakuwa nazo, lakini bila sisi hauna kadi yoyote.
What if Russia breaks ceasefire? What if Russia breaks peace talks? What do you do then? I understand that it's a heated conversation right now, but
What are you saying?
She's asking, what if Russia breaks the ceasefire?
what if Russia, what if Putin breaks ceasefire for the...
What if anything? What if a bomb drops on your head right now?
But they have broken ceasefire for so many times.
Okay? What if they broke it? I don't know. They broke it with Biden because Biden, they didn't respect him. They didn't respect Obama. They respect me.
Je, ikiwa kuna chochote?
Let me tell you, Putin went through a hell of a lot with me.
Je, ikiwa bomu litaanguka kichwani mwako sasa hivi?
He went through a phony witch hunt where they used him and Russia.
Sasa ikiwa wataivunja hiyo, sijui aliivunja na Biden kwa sababu Biden hawakumheshimu Obama, ila mimi wananiheshimu.
Russia, Russia, Russia. You ever hear of that deal? That was a phony Hunter Biden, Joe Biden scam.
Acha nikwambie, Putin alipitia kuzimu ya mengi pamoja na mimi.
Hillary Clinton, Shifty Adam Schiff. It was a Democrat scam.
Alipitia uwindaji wa udanganyifu.
And he had to go through that.
Ninachoweza kusema ni hivi, huenda alivunja mikataba na Obama na Bush na anaweza kuwa ameivunja na Biden.
And he did go through it. We didn't end up in a war. He went through it. He was accused of all that stuff. He had nothing to do with it.
Labda alifanya hivyo. Sijui kilichotokea, lakini hakuvunja mikataba hiyo pamoja na mimi.
It came out of Hunter Biden's bathroom.
Kwa sasa hivi anataka kufanya makubaliano.
It came out of Hunter Biden's bedroom.
Sijui kama unaweza wewe kufanya makubaliano.
It was disgusting. And then they said, oh, the laptop from hell was made by Russia, the 51 agents.
Tatizo ni kwamba nimekuwezesha kuwa mtu imara, na sidhani kama ungekuwa mtu imara bila Marekani. Na watu wako ni wajasiri sana, lakini utafanya makubaliano au utoke nje.
The whole thing was a scam.
Na ikiwa utatoka nje, utapambana mwenyewe.
And he had to put up with that. He was being accused of all that stuff.
Sidhani itakuwa ni jambo zuri, lakini utapambana mwenyewe.
All I can say is this.
Kwa sasa huna kadi, lakini mara utakapotia saini mkataba huo utakuwa katika nafasi nzuri zaidi.
He might have broken deals with Obama and Bush, and he might have broken them with Biden.
Lakini wewe hushukuru hata kidogo.
He didn't, maybe.
Niwe tu mkweli, hilo sio jambo zuri.
Maybe he did. I don't know what happened. But he didn't break them with me. He wants to make a deal. I don't know if you can make a deal. The problem is